Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako ameelekeza kufanyika kwa ukaguzi maalum juu ya matumizi ya kiasi cha fedha shilingi milioni 694. Fedha hizo zimetumika kwa ajili ya mradi wa ukarabati wa chuo cha marekebisho na ufundi stadi Yombo kwa watu wenye ulemavu jijini Dar es Salaam kupitia mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Ndalichako ametoa maelekezo hayo baada ya kufanya ukaguzi wa ukarabati wa chuo hicho na kuonyesha kutoridhishwa na gharama zilizotumika kununua vifaa pamoja na ubora wa vifaa vilivyotumika katika ukarabati huo.
Katika uhalisia bei hizi sizo, yani bei hazijakaa sawa sawa. Kuondoa wavu kwenye dirisha la kawaida tu, waya mesh 500,000 kwenye dirisha moja, waya tu, yani uondoi frame, uondoi nini, waya peke yake 500,000, ambayo ni thamani ya kutengeneza dirisha lililokamilika likiwa na kila kitu. Kwa kweli hii inaonyesha jinsi ambavyo watu bado wana ujasiri wa kuchezea fedha za serikali mchana kweupe bila uoga kabisa. Kwa hiyo mapungufu ambayo nimeyaona ni makubwa sana, na ili sasa niweze kupata tathmini vizuri, kwa hiyo hili lazima lifanyiwe ukaguzi maalum ili tuweze kupata watu wote waliohusika katika sakata hili ili tuweze kuchukua hatua stahiki.
Leo nilichokiona hapa ni tofauti na nilichokipata siku ile nimekuja hapa. Na kimsingi kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, bei ya karibu vifaa vyote ambavyo vimenunuliwa hapa ukiviangalia kwa bei ya soko viko tofauti sana. Bei ni kubwa, iko inflated kuliko ule uhalisia.